Ezekieli 16 na ule mstari wa 4 inasema hivi: na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje wa ndani kwa nafsi yako iliachwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipokuona, nilipopita karibu nawe, nikaona ukigaagaa, naam nikakwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Kukataliwa ni roho. Ezekieli anaonyesha mtu aliyekataliwa, hakuna jicho lililomhurumia. Biblia ukiendelea kusoma mbele anasema, nikakuosha, nikakusafisha, ukakuwa, nikakupatia baraka zangu. Ushuhuda wa binti yetu Irene, embu utufanye wakati mwingine tuwe na roho za huruma, hasa kwenye familia, katika kusaidia wajane na yatima. Katika mambo huu ni kama ushuhuda wa pili na usikia wa binti mwingine aliyetupwa, aliyekuwa yatima, aliyekuwa anatupwa, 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 hakuna mtu anayemhurumia. Hebu tuwe na roho fulani ya huruma. Ametoa ushuhuda hapa ambao mara nyingi nimewahi kusema, akasema hakuna kitu kigumu kama kufanya kazi za ndani. Chakula unachopewa si cha kawaida. Hebu wale tunaokaa na mabinti tuwahesabu kama ni ndugu, usiwahesabu kama mnyama. Mara nyingi nimekuwa nikisema, sababu kesho yako wewe huijui. Wewe utaondoka, watoto wako watabaki na nani? Ni ushuhuda ambao unaonya, unafundisha. Wengi sana unapokaa na mtu unamnyanyasa, unafanya nini, lakini hujui kwamba kuna siku utakatika, watoto wako utamwachia nani? Biblia inasema ukimtesa yatima na mjane, Mungu anafanyaje? Anasema nitaua mume wako na wewe uwe yatima na wewe uwe nani? Mjane. Sasa hii ni neema ya Mungu kwa huyu binti. Bwana asifiwe sana. Nafikiri tutamhitaji wakati mwingine tunapokuwa na mikutano au semina kwa ajili ya kuitumia huduma yake. Wangapi watapenda hilo? Ni ushuhuda unaojenga. Kile kitu ambacho unatumika, unakihangaikia, kina nguvu kuliko cha halisi. Ndio maana unaona neema ya Mungu na uwepo wa Mungu lazima ukuguse ndani. Uwe makini sana, usipende kunyanyasa mtu ovyo sana sana, ili Mungu siku moja aweze kukusaidia. Hebu kwa sababu ya muda nirudi kwenye somo langu sasa, kuvunja viapo. Ni kama haya machache ambayo binti yetu amesema. Naamini kama na CD zake tutapenda kuzipata hizo CD ili tuwe nazo kwa neno hili la ushuhuda. Matendo ya Mitume 23, anza kusoma mstari wa 12.
Kulipopambauka,
Kuliko pambauka,
Wayahudi wakafanya mapatano
Wayahudi wakafanya mapatano
Kwa kiapo
Wakajifunga kwa kiapo,
kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
hawatakula hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Kuna pambauka, kuna pambazuka. Wayahudi wanaanza kujifunga kiapo. Kupambazuka ni giza kuondoka. Wakati baraka zinakuja, wako watu wanaanza kujifunga viapo kukuharibia hizo baraka. Ule wakati uko na shida, hakuna mtu anayekuona. Huwa nasikia watu wanasemaje? Unajua wachungaji wanawanyonya waumini, wanajenga, wananunua magari. Wanazungumzia wakati wanayaona magari. Ule wakati mchungaji anaanza kazi hana gari, hawasemi. Biblia inasema kunakopambauka, kunakopambazuka, Wayahudi wakajifunga kiapo. Pale ambapo unaanza kubarikiwa, ufahamu kuna watu ambao wanaanza kujipanga kuharibu baraka zako. Pale ambapo unaanza kubarikiwa, ndipo kuna watu wanaanza kuzungumza habari ya baraka zako. Hawaangalii wapi ulipotoka kuzitafuta zile baraka. Biblia inasema wakajifunga kiapo. Lakini nilikwambia hivi, kosa walilofanya kulikuwa kumepambazuka. Wakati wanajipanga, tayari nuru ya Mungu iko ndani yako, tayari neema ya Mungu iko ndani yako, tayari msimamo wa Mungu uko ndani yako. Hiyo ndio kosa ambalo wapinzani wanalifanya kujaribu kupambana na wewe, wakati tayari iko neema ya Mungu, iko baraka ya Mungu ndani yako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wakajifunga viapo, watu wakaweka viapo. Kuna watu wameweka viapo usifanikiwe. Kuna watu wana mipango ili usiendelee, na leo ni lazima vile viapo vivunjike. Kuna watu hawana maendeleo kwa sababu kuna watu wamefanya maagano ya kukufanya uwe hivyo ulivyo. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wamesema kama ataolewa mimi sio mtu. Wengine wako nje, wengine hata wanawapata kanisani. Sasa kama kweli mimi nakwambia, kama kweli mimi binti huyu ataolewa, sasa sisi tunataka binti huyu aolewe, kwa sababu wewe uliyesema sio Mungu. Yuko Mungu ambaye yuko juu zaidi ya wewe uliyesema. Na kila kiapo leo, asubuhi ya leo, lazima kivunjike. Watu waolewe, watu wazae salama, watu wajenge. Nasema watu wafanye biashara, nasema watu wazae watoto na watoto wao wasome shule katika jina lake Yesu Kristo. Viapo vyovyote ambavyo watu wamevisema majirani zako ya kwamba biashara yako itakufa, leo tunatangaza vile viapo kwenda kuvunjika, vile viapo kwenda kuharibika, na watu wafungue maduka na watu wafanye biashara ya kila namna. Sema amina. Haleluya. Kuna watu wameapia, ameolewa, unafikia atakaa kwenye ile ndoa, atakwambia nampa miezi mingapi? Mama mdogo, unakumbukaga nilipookoka ulinipaga miezi mingapi?
Miwili.
Alinipaga miezi, akasema Eric ameokoka, nampa miezi kama ataendelea. Sasa nilikuwa cha pombe, alijua mimi ni cha pombe. Jioni ikifika lazima niende kwenye pombe. Akasema kama kweli ameokoka huyu, maana nikitembea hivi inanukia bia tu, inanukia komoni tu, inanukia ulanzi tu.
Haleluya. Akasema hivi, kama kweli miezi. Nikakaa mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita, mwezi wa tatu ukapita, mwezi wa nne ukapita, mwezi wa tano ukapita, mwezi wa sita ukapita, bado niliendelea kuokoka mpaka leo nimeokoka. Alafu siku moja nikamfungia safari yeye mwenyewe. Nikafika nyumbani kwake gungu ngumu, nikamkuta na baba. Hayo mengine hatusemi, lakini tufikie nikamkuta na baba. Nikamwambia baba, nimeokoka. Yesu anaokoa. Wakasema na sisi kama huyu Yesu mpaka imepita muda huu hulewi, hunywi, na sisi tunaamua kuokoka leo leo. Kwa nini? Kwa sababu maagano yote yamekosea, kwa sababu kumepambazuka. Haleluya! Maadamu umeokoka, hakuna tego, hakuna kiapo cha bibi yako. Wacha waibe vitovu, wakaviweke popote vitovu vilivyozaliwa. Tunavunja yale maagano katika jina la Yesu Kristo. Nasema amina, amina, amina. Mama mmoja ameokoka akaniambia wako na ugomvi. Naambia ugomvi wa nini? Anasema mama mkwe anataka kitovu cha mtoto. Naye anasema siwezi kutoa kitovu cha nani? Mama mkwe anataka, naye anasema nini? Anasema unajua mchungaji, wakichukua kitovu wanaenda kuniroga. Nataka nikwambie, wacha wachukue kitovu, wacha wachukue nywele, maadamu kumepambazuka, hafi mtu, harogeki mtu, maadamu kumefanyaje, kila kiapo kinavunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina mara tatu. Kama kuna viapo waliiba nguo zako za ndani wakakuroga. Unajua wachawi wanachofanya ni nguo za ndani, wanawake wanaroga, hawazai, wanajisikia vibaya. Leo vyako lazima vife, matumbo yako yakae vizuri, siku zako zikae vizuri, tumbo lako lipokee mtoto. Nasema na baraka ziambatane na wewe maadamu kume. Haleluya! Sema tunavunja viapo ambavyo watu wametuapisha ya kwamba tutajenga. Tunatangaza kujenga, tunatangaza kufanikiwa, tunatangaza kufanikiwa. Kama wenzetu wanavyosema wataisoma namba, na sasa wataisoma namba. Mjanja niko ndani ya Yesu. Sema wataisoma namba. Hakamatiki mtu, harogeki mtu, haachiki mtu, hachanganyikiwi mtu, hafi hapa mtu, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 hai. Sema huu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua kuna watu wakikaa vigenge vigenge wanajiapisha kweli, wanafikia atafika mbali. Kama dada yetu hapa alipoimba, wanafikia atafika mbali, hafiki. Sasa nakwambia atafika. Haleluya. Mungu aliyemuokota pale, Mungu aliyemlinda pale, the same God never change. Leo, jana na hata milele, yule yule, never change, the same yesterday, tomorrow and forever. Yesu ni yule yule, kamwe habadiliki. Haleluya. Mwombe mwenzako kubali yaishe, wacha kuniapia. Maana kuna wengine unasikia wana hapa hapa viapo vya ajabu. Mimi nataka nikufundishe. Hebu fungua Mithali kabla sijaenda mbali. Nikupe maandiko machache. Mithali. Fungua Mithali. Haleluya, Mithali 26:2.
Kama shomoro katika kutangatanga kwake,
Kama shomoro katika kutangatanga kwake. Shomoro ndege ambaye hatulii, anahangaika huku na huko.
na kama mbayumbayu
Haleluya. Lazima uzae salama. Nasema lazima ujifungue salama. Nasema ile nyumba uliyojenga lazima uishi salama. Wanaosema utachanganyikiwa, umechanganyikiwa wao. Sababu laana isiyokuwa na sababu haimpigi nani?
Sema baba.
Wacha waje usiku wafanye fanye hivi. Wacha wafyonze. Kunajua kuna watu wanajua kufyonza, sio? Wakiona umevaa sasa utafyonza mpaka mdomo utataka upande. Haleluya! Wacha wateme mate, watatema mpaka watakaukiwa. Mwanaume utadunda, mwanamke utadunda, utaendelea kubadilisha. Leo kiatu cheupe, kesho kutwa cheusi, leo wigi limekaa hivi, leo gauni limekaa hivi. Maana yake laana isiyokuwa na sababu haiwezi kupiga watu wa Mungu. Nasema watu wa Mungu waseme amen mara mbili. Haleluya. Kuna mwingine anasema eti amenunua gari. Gari ni nini? Unajua gari ni kaburi. Mmoja alikuwa anasema analingia gari, gari si ni kaburi. Wewe kuona nani anazikwa kwenye gari? Maneno ya mkosaji haya. Sitaki bitches kwa sababu wewe fupi nyundo umeshindwa kurukia. Haleluya. Na tutabadilisha magari, na tutabadilisha nguo. Haleluya. Kwa sababu laana isiyokuwa na sababu, mpendwa, haimpigi mtu. Hebu soma Hesabu 23:23. Fungua hapo Hesabu 23 na mstari wa 23. Soma haraka. Soma vizuri.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasema,
Habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Mambo gani aliyetenda Mungu? Kwa sababu kwa Yakobo hakuna uganga, kwa Yakobo hakuna uchawi, ila watu watahadithia mambo ambayo Mungu anafanya kwa Yakobo. Haleluya! Hebu sema hakuna uchawi juu yangu. Sema hakuna uganga ndani yangu, ila watu watahadithia mambo yangu, huduma yangu, baraka zangu, watahadithia, maana sirogeki. Haleluya! Tunamwabudu Mungu asiyerogeka. Tunamwabudu Mungu asiyerogeka. Sijui kama unanielewa. Tunamwabudu Mungu asiyerogeka na chuma ulete, asiyerogeka na mganga mandondo, asiyerogeka na jini lolote. Tunamwabudu Mungu ambaye harogeki. Sema habari zangu zitanenwa na watu wote, kwamba tumemtukana lakini anaendelea kunenepa tu, tumemchonganisha lakini anaendelea kutusalimia tu, tumemhamisha lakini haendelei kuhama. Habari zangu watu watazijua, mahubiri yangu watu watayajua, kuvaa kwangu watu watahadithiana, maana mimi sirogeki, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Laana haina sababu. Waliyesema utafunga duka, waambie nina mtaji umeongezeka na mpango wa kufungua lingine. Soma Hesabu 23 mstari wa 8.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Nimlaanije yeye Hakumlaani. Hebu mwambie mwenzako, utamlaani vipi ambaye Mungu hakumlaani? Mbona wewe unanilaani mimi wakati Mungu amenibariki? Haleluya. Wewe unaninunia mimi wakati Mungu ananichekea. Mungu akiniona anafurahi kuona mtumishi wa Mungu Ndunguru pale Kitwiru. Wewe unamchukia mtumishi wa Mungu Ndunguru wakati Mungu anabarikiwa na huduma yake, anasema atambariki ama yeye Mungu hakumlaani. Haleluya. Mwambie mwenzako unatia aibu. Kwako wewe nanuka, kwa Mungu perfume. Haleluya. Jumapili nitaanza somo moja nitakayo kufundisha hapa. Watu wanapoita mzoga, Ibrahim nani? Samsoni anasema penye mzoga nilitoa kitu kitamu. Sio? Sasa penye mzoga nikatoa kitu nini? Alafu anasemaje? Penye mzoga tai wanafanyaje? Pale unaposema hafai ndipo watu wanakukimbilia. Haleluya. Pale unapopadharau ndipo watu wanapataka. Mwambie mwenzako ukinidelete, mwambie ukinidelete wenzako wananidownload. Hujanisikia vizuri? Nasema hujanisikia vizuri. Mwambie mwenzako ukinidelete wenzako wananidownload, wananihitaji, wananitafuta, wanawaza nitampataje, nitakuwaje jirani naye. Wewe wakati unasema unitaki, wengine wananitaka. Haleluya! Hey! Hebu gonga na mwenzako, mwambie ina nguvu hii. Haleluya! Hebu gonga naye tena huyo, mwambie ina nguvu hii. Haleluya! Unaponidelete wenzako wananidownload. Unaposema simwaliki Ndunguru, wenzako wananialika. Na Yesu anabakia pale pale, na miujiza inabakia pale pale, na huduma inaendelea pale pale. Sema haleluya mara tatu. Mwambie mwenzako, usiponisalimia wenzako wananisalimia, tena kwa busu takatifu. Shika mwenzako mkono, mwambie ukinifungia mlango wenzako wananifungulia milango, maana Bwana yuko upande wangu. Nimelaaniwa mimi mtoto wa Mungu, nimebarikiwa mimi mtoto wa Mungu. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Tumemsikia binti yetu, wanapomfukuza huku, Mungu anafungua mlango. Wanapofungua huku, sasa Biblia ilisema hivi, wakiwafukuza mji mmoja ama nenda mji wa pili. Yesu akasema hivi, hamtaimaliza miji yote kabla Yesu hajaja. Haleluya. Unajua kuna watu wanajuta kukukataa wewe leo. Sijui kama unafahamu hivyo. Kuna watu wanajuta kukukataa wewe. Haleluya. Hata watu fulani wakalia wakasema tumeisaliti damu isiyokuwa na hatia, maana ilikuwa ni damu yenye upako, damu ya Yesu Kristo. Kuna watu lazima wajute kukosa huduma yako, wajute kukosa baraka yako, wajute kupungukiwa na wewe, wajute kwa jina la Yesu aliye hai.
Sasa kuamka asubuhi inabidi yeye mwenyewe, kufagia nyumba yeye mwenyewe, kupiga deki mwenyewe. Nasema ukinidiriki, wengine wananidownload katika jina la Yesu Kristo. Upokee upako mpya, upokee baraka mpya tangu sasa. Leo kuna watu wanalia walipowakataa wachumba wengine, sio? Sio Mungu wangu, ningekumbuka nimkubali kwa hivyo. Hata kama alikuwa mweusi ningempaka angalau poda au mweupe. Hata kama alikuwa ananuka ningempiga perfume. Aya. Hebu soma hapo, soma. Soma hiyo 23:8.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namwona, na kutoka mlima namtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Utamlaniji kutoka mbali anaonekana. Haleluya. Nyota yako inaonekana, hata wangeisema inaonekana. Watailani namna gani? Huduma yako inaonekana kutoka. Ayaya. Ayaya. Wewe hata kijiji hiki haujulikani. Au unanilaani Ndunguru. Mimi nimepasua mpaka nchi kwa nchi, nimetembea huko na huko. Wewe hapa. Wewe hapa hapa. Ukitoka out kubwa hapo magari mabovu. Ukienda shopping kubwa ni pale Rofea. Wanasema hiyo 500. Ndio baba. Sema hey hey. Unajua nini? Hakuna laana ambayo itakupata. Haleluya. Biblia inasema wakafunga viapo. Sio? Wakafanya nini? Viapo ili usifanikiwe. Hao watu wanakusanyana, wanasema haki ya Mungu hatafanikiwa. Nakwambia ile ndio itamshinda. Nakwambia ile huduma unafikia kufika mbali. Wanafanya nini? Soma Zaburi 33. Anza kusoma. Zaburi 33:10 mpaka 11. Soma.
Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa,
Bwana hubatilisha mashauri ya mataifa,
huyatangua makusudi ya watu.
huku utangua makusudi ya watu. Anabatilisha makusudi ya watu ili usifanikiwe. Bwana anayaondoa, anaachia mtoto wake aendelee kufanikiwa. Wale makusudi yao waliyopanga wakuchomekee kesi, Mungu anaziondoa zile kesi za uzushi. Mwambie mwenzako, mipango yako Mungu ameshaibatilisha. Makusudi yako Mungu ameyatengua. Mwambie pole. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Sababu mpango wa Mungu hakuna mwanadamu atakayeuzuia. Hawa watu wakapiana viapo ili Paulo afanyaje? Soma ile Matendo ya Mitume 23, twende kuonyeshe. Wakati watu wanafunga na Mungu anatengeneza mtu wa kukutoa. Wakati binti yetu Irene watu wanamtupa, Mungu anatengeneza mtu wa kumwokoa. Wakati Musa anatupwa kwenye kichanja cha maji, Mungu anatengeneza binti wa Farao asiyeokoka aje akutoe. Huyu ndio Mungu tunayemwabudu, huyu ndio Mungu tunayemheshimu. Haleluya! Hebu soma hiyo 23. Endelea.
Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamue Paulo.
Wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo. Eti wanafunga ili mtu afe. Kuna makanisa mengine, Bwana pambana na Ndunguru wako maombi ya siku 3. Kumbe mnapopambana Ndunguru mimi upako mnafanyaje?
Paulo hapa, kama unafunga ili kuua mtu mwenzako, wewe ni mchawi. Maombi hayo atakujibu Bibi Kidude. Mungu anasema mimi sipendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Hayo maombi atakujibu Bibi Kidude. Wewe kula ugali, acha kujishindisha na njaa.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumue Paulo.
Kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, Hata tumue nani?
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemadari amlete chini kwetu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi,
Basi sasa Wanapanga hila ya kumua,
na sisi tu tayari kumua kabla hajakaribia.
Kabla hajakaribia
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao.
akasikia habari za kuotea kwa mjomba. Mungu anawekaga mtu wa kukuletea siri za maadui zako. Mimi nampenda Yesu. Unajua mimi nafahamu hata wengine mko humu huwa mnanisema. Sio kwamba sijui. Lakini kuna unashangaa kamoja ni kamjomba kandunguru. Yaani Mungu lazima afichue mambo. Biblia inasema yaliyo chini yatawekwa peupe juu ya dari. Watu wanenena chini ya uvungu wa kitanda, mashoga wawili wanayepatana wanakusengenya. Siku moja Mungu atawachonganisha na mmoja atakuja kukwambia. Mungu akaandaa mjomba. Sema Mungu umeniandalia mtu. Sema tena Mungu umeniandalia mtu. Barikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia anasema mjomba akafanyaje? Akasikia. Wenyewe walikuwa wanafiwa wako kwenye siri kabisa. Na katoto kingine kako pale kanachezea kama kagari. Ji, wanasema akasikajinga ji. Kumbe kanani?
Kamjomba.
Na ndio maana haturogeki ovyo. Wanasema ukiona nyani mzee ujue viunzi vingi, mishale mingi, chui, chui, mishale ya maneno, chui, mishale ya ugonjwa, chui, mishale ya njaa, chui. Alafu akishashinda ndio unalikuta linatembea hivi mkododo huko hivi. Haleluya! Ukiona linaenda hivi nyani, unajua kuna mishale mingi imefanyaje? Sione tuko hapa kwenye huduma. Wewe kuna mishale mingi ya maneno. Hebu malizia hapo, nadhani nimalize hapo, muda umeenda.
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja, akasema, chukue kijana huyu kwa jemadari, maana ana neno la kumwarifu.
Kasema ana neno la kumwarifu.
Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia.
Kwa jemedari.
Yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu?
Una neno gani?
Akasema,
Akasema
Wayahudi wamepatana chini kesho kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi.
mbele ya baraza.
Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamwotea, wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hata watakapomuua.
Usikubali. Wanamotea.
Nao sasa wako tayari wakiitazamia ahadi kwako. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake.
ya kwamba umeniarifu hayo. Akawaita maakida wawili akasema, wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisari na askari wapanda farasi 70.
Akaita maakida wawili. Akasema, wenda Kaisari. Angalia, askari 200, askari wapanda farasi, yule anayetakiwa kuuawa na watu wangapi? 40. Anatoa ulinzi wa askari 200, wapanda farasi 70. Muonaje waliopambana na yeye walivyokuwa wachache? Hebu sema hawajai hata kwenye mkono. Unaona roho upande wako? Wakati kinachokusumbua ni viwili tu mpaka unashindwa kuja kanisani. Unamwambia mimi siendi kanisani, kuna maneno. Maneno gani? Viwili tu. Havijai hata wapi. Waliokuchafua ni wawili. Walio upande wako 270 wako upande wako. Mimi ndio maana nikifikaga hapa huwa sijali. Haleluya. Sababu vinapopiga kelele ni tuwili tu. Unaweza kukuta tuwili tu. Tushirika tuwili tu. Labda tuzee wa kanisa tuwili tu. Labda tuchungaji tuwili tu. Labda tumataifa tuwili tu. Labda tushemasi tena tufupi kama hutu tuwili. Lakini watu upande wangu tena wananilinda kama mtumishi wa Mungu zaidi ya 270. Kwa nini nisihubiri Injili? Kwa nini nisiimbe? Kwa nini nisifanye kazi ya Mungu? Nasema mtoto wa Mungu, changamka ndani ya Yesu Kristo. Achana nao wawili, kamata 170, songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Akasema, Bwana, mfungue macho, walio upande wetu tena wana nguvu kuliko wao. Tangu leo usiogope maneno ya wapinzani. Haleluya. Unajua mimi mpaka nimeamua sasa niondoke hapa nyumbani. Ni kwa sababu mume wangu kila siku anaongea na dada yake, anaongea na dada yake, anaongea na dada yake. Na kiuno hicho anafanya, anaongea na dada yake. Hata ukikaa kwenye kesi wanakuuliza, kwa nini umeondoka kwenye ndoa? Mume wangu anaongeaga na dada yake. Wanamleta dada mwenyewe, unamwona anaenda kama anarudi. Umeshajipaka makamasi uso mzima, machozi. Yeah. Nini anaongeaga na dada yake? Yeah. Unawacha walio upande wako ni jeshi kubwa. Haleluya. Tena wana nguvu kuliko huyo dada. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Hivyo viapo leo vivunjike. Hizo laana leo ziharibike. Huo uoga leo uondoke. Haleluya, nasema huo uoga uondoke. Nasema tena hivyo viapo viondoke. Utembee kama mtoto wa Mungu. Uishi kama mtoto wa Mungu. Nasema upokee katika jina la Yesu Kristo. Nasema upokee katika jina la Yesu Kristo. Nasema utiwe nguvu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Paulo akaongezewa ulinzi mara dufu. Unapoona majaribu ni makali, Mungu huweka ulinzi wako juu yako maradufu. Unapoona maneno mengi, maana wewe ni mtu wa maana sana. Wewe uliwahi kuona mshirika anayekaa tu kanisani amefanya hivyo watu wanamsema? Yeye akiingia kanisani anakuja kama Bikira Maria, mama wa Mungu, anakaa tu pale. Uliwahi kuona mtu anamsema? Wakati wa kutoka hagombani na mtu wala hamsalimii mtu, anajiongeza.
Nataka nikwambie, simama kama maombilini hapa, toa ushuhuda. Hivi hadi umeweza kutoa ushuhuda utasikia. Rafiki kama jenda hii. Ukitaka watu wakuseme, si umeona vitambaa vimeenda hivi? Ng'oa hivi, sema leo naweka vingine vimekaa hivi. Unasikia, hey.
Ukifanya kitu lazima watu waone kitu, na kile kitu lazima kiwachome. Wacha waseme kwa jina la Yesu aliye hai, lakini walio upande wako ni wengi.
Wewe ukija kanisani, vaa ushungi, jipige ushungi wengine umekaa hivi, nywele zikae kama buibui uone kama kuna mtu anasema. Lakini ukipiga tu ile rasta ya Kimasai imeshuka hivi, unasikia hela anapata wapi? Lazima atakuwa na mwanaume.
Manake kuna kitu umeonyesha. Haleluya, haleluya. Alafu nikwambie, unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Hebu punga mkono hivi. Biblia inasema hivi kwenye Timotheo, jitahidi kujionyesha, jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika, ni mtenda kazi. Jitahidi kuvaa vizuri, jitahidi kujionyesha.
Wale mabinti mnayetaka kuolewa, msikae huko nyuma mmekaa hivi. Jionyesheni. Nasema jionyesheni. Sio umekaa hivi. Jionyeshe.
Kuna wakati tu simama,
Sema leo nimeota na mimi naimba nyimbo. Anza. Kadori dori kumtima, kadori dori kumti.
watu wajue kwamba upo kanisani. Haleluya! Nasema watu wajue kanisa hili yuko binti anayeimba kadori dori.
Nasema jitahidi kujionyesha. Nasema jitahidi kujionyesha. Kuna siku binti mwende pale Amani mwambie naomba nifundishe kupiga drum. Alafu Jumatano wakukute binti unataka kanja kanja. Wewe! Wewe! So umekaa kanisani. Unajua hata wamama wengi wanaachika kwenye ndoa hawajionyeshi. Baba akirudi mama akajibugia, manguo kajitanda. Tena wamama wengine unakuta kwa sababu ana mtoto mdogo amefunga kichwani kisepe cha mtoto. Amechukua kisepe cha mtoto amefanyaje? Na kinyesi cha mtoto kiko pale pembeni. Kinafoka hivi che. Katoto kenyewe kananuka mkojo hata kushika huwezi. Kitanda shuka ni chafu. Haonekani. Mwanaume akija pale haoni. Hivi mke wangu wapi? Nilipokuwa chuo cha Biblia, mwalimu akaniambia hivi. Akasema kwa nini wanaume mkiona wanawake wa watu mnawaangalia mpaka mnavamia mianya? Tukamwambia wanawake tunakutana nao huko tofauti na wake zetu. Wanawake huko wamevaa vizuri wanatembea. Tukija nyumbani wake zetu wamekaa miguu saa 9 kasorobo. Wamenuna hawacheki, wamepiga viseke.
Biblia inasema jitahidi kujionyesha. Haleluya, haleluya. Fanya mambo ambayo wengine hawayawezi kuyafanya. Jina la Yesu libarikiwe.
Fanya vitu ambavyo wengine nini? Nunua viti, waambie wazee wa kanisa, viti hivi vimekalia sana na badilisha viti hivi. Alafu nashuka hapo nasema Bwana asifiwe na sadaka yangu ya shukrani naweka viti hapo. Ndio utaona mavijana yale yanayojua kukopa, yanajua nikioa huyu atanitunza.
Hujachumbiwa tu tayari unatuma message, kaka Isaya, naomba niazime 500 ya pochi. Hapo bado hujachumbiwa. Isaya anajua nikioa hili nimeoa zimamoto, nimeoa marehemu, nimeoa mochwari, nimeoa jeneza. Yaani unaanza kumbomu Isaya 1000 bado hujachumbiwa. Wenzako wakati wa uchumba hata akipewa soda anakunywa nusu, hamalizi. Wewe wakati wa uchumba tu unapiga soda tatu. Ukiingia ndani tunakunywa debe zima. Nasema kila laana ivunjike juu yako. Nasema kila laana ivunjike juu yako. Wanayempenda Yesu aseme amina. Wanayempenda Yesu aseme amina. Nataka kuona vigelegele. Nataka kuona mikono ikifungwa. Nataka kuona miruzi. Haleluya. Hebu simama juu nikuombee. Tunaona kujitahidi kujionyesha ni jambo la muhimu. Hapa nimesema simama nikuombee, nimemkumbuka mama. Nataka kusema mama yuko wapi nyimbo za Bwana. Unaona sasa? Yaani nashukuru ushuhuda wa binti yangu pale. Angalau umefariji wale 20 na ngapi na 5 leo ambao wapo. Yaani umeziba zaidi, sio kweli? Sasa uje ujionyeshe hapa, uimbie nyimbo ya kuabudu. Angalau tuimbie nyimbo ya kuabudu au nikuombee sasa. Amina. Asubuhi ya leo tuvunje viapo vyote, uchawi wote ukuache. Ujisogeze mbele za Mungu. Tupe nyimbo nzuri ya kuabudu. Nikulete mbele za Mungu. Kila kiapo ambacho tumekuapisha kiende kikaharibiwe katika damu ya Yesu Kristo. Waliyesema hautajenga ukajenge. Waliyesema mwisho huduma yako ikasonge mbele. Waliyesema hutadumu katika hiyo ndoa ukadumu katika hiyo ndoa. Mwisho wa viapo wako kufika.